Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana katika The Great Box kufahamu mambo mengi ambayo inawezekana ulikuwa huyafahamu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo ni siku nyingine tena na kuletea mambo ya kipekee ambayo inawezekana ulikuwa hujawahi kuyafahamu kabisa tangu uweze kuishi kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Nashukuru sana kwa muda wako, utaenjoy kufahamu mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyafahamu. Wafahamu Ultra Blackfish. Wanasayansi kutoka Marekani wamegundua samaki weusi ambao wanafahamika kama Ultra Blackfish. Samaki hao wanaishi chini ya bahari katika kina kirefu sana cha maji, ambao wana maajabu ya kipekee. Nadhani kamwe katika maisha yako yote haujawahi kuyaona maajabu kama haya. Samaki hao ngozi yao ni nyeusi iliyopitiliza, ambao wana uwezo wa kunyonya mwanga kwa asilimia 99. Samaki hao wa ajabu wana tabia ya kupotea na kutoonekana kabisa kwenye mwanga, kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wa kunyonya mwanga huo na akaweza kuonekana kivuli tu endapo atamulikwa au kufikiwa na mwanga. Aidha, samaki hao wana tabia ya kuonekana wakati wa giza tu na wanaishi chini kabisa ya bahari, sehemu ambayo ina kina kirefu sana. Na wanasayansi hao wanaamini kwamba ndani ya maji ama katika bahari kuna viumbe vingi sana vya ajabu na vyenye kutisha ambavyo bado havijagunduliwa, huku wakiamini binadamu wanaijua bahari kwa asilimia chache mno. Na aidha wanabainisha kwamba ndani ya bahari ndiyo sehemu inayotisha zaidi kuliko sehemu yoyote ile duniani. Katika nchi ya Tanzania tuna makabila mengi sana, lakini moja kati ya kabila maarufu sana kutokea pwani ni kabila la Wamakonde. Watu hawa waliweza kuwa maarufu sana baada ya kujihusisha na uchongaji wa vinyago kwa kutumia mti maarufu sana unaofahamika kama mti wa mpingo. Licha ya Wamakonde kuwa makini sana na ni watundu wa uchongaji wa vinyago, lakini kuna kinyago hichi cha kipekee sana. Kila kitu unachokiona hapo, hata hilo vazi, ni jiwe ambalo linafahamika kama mabo. Sanamu hii inaitwa Lapuda, ilichongwa miaka 1749 na mtu mashuhuri sana anayefahamika kama Antonio Corradin, ambapo baada ya kumaliza kuchonga sanamu hii alisema kuwa huwa inamsisimua kila wakati alipokuwa akitizama maumbile ya sanamu hii, kitu kilichopelekea aweze kuiuza sanamu hiyo. Mpaka leo hii watu walioweza kubainishwa kuwa ni wataalamu wa sanamu aina hii ni jamaa anayefahamika kama Michelangelo Chosi na Antonio Corradin. Kijana unayemuona anayefahamika kama Omaira Sanchez alikuwa ni mtoto wa kike. Alikufa akiwa ana umri wa miaka 13. Mwaka 1985 katika janga la volkano huko Colombia, katika kijiji kinachofahamika kama Armero. Baada ya volkano kuweza kulipuka na kuharibu miundombinu ya kijiji hicho, Omaira alikwama katika harakati za kujiokoa kutoroka tukio hilo ambalo liliweza kuathiri makazi ya watu na mamia ya watu waliweza kufariki. Alikwama sehemu ambayo ilikuwa na dimbwi la maji nje ya nyumba yao baada ya nyumba hiyo kuweza kuharibika na kudondoka kwenye dimbwi hilo. Baada ya kukwama kutokana na hali duni ya vifaa vya uokoaji kwa wakati ule, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumnasua mtoto huyo ambaye miguu yake ilikuwa imekandamizwa na ukuta pamoja na mbao za nyumba hiyo. Zoezi la uokoaji kwa mtoto huyo lilitumia siku 3 pasipo mafanikio mpaka umauti ulipoweza kumkuta hapo hapo. Mpiga picha maarufu aliyefahamika kama Frankie Fouma alikuwa kwenye tukio hilo, ndiye aliyepiga picha hiyo ambayo ilikuwa ni picha maarufu ya mtoto huyo. Muda mchache kabla ya kukata kauli ya mwisho, picha ambayo iliweza kuzua gumzo pande zote za dunia. Mpiga picha alisimulia kwamba ilikuwa ni tukio la kusikitisha sana kuwahi kushuhudia baada ya kuona hisia za yule mtoto pale alipokuwa akihangaika na kulia. Omaira katika saa 60 za mateso yake alionekana katika hali tofauti tofauti kabla ya mauti kuweza kumkuta. Mara nyingi alionekana akifurahi, akiimba na kucheka, akiamini ataokolewa kwenye janga hilo. Muda mwingine alionekana akisali na kuwashukuru waokoaji, kwani aliamini ataweza kuokolewa hapo. Mpaka siku ya tatu ndipo alipobadilika na kuanza kulia mara nyingi sana, kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa ya kuweza kuishi. Damu nyingi zilimtoka ndani ya macho baada ya mishipa kupasuka na macho hayo yalibadilika na kuwa meusi. Waokoaji, kutokana na hali duni na ukosefu wa vifaa vya uokoaji, waliweza kushindwa kumwokoa. Ilipofika tarehe 16 mwezi wa 11 ya mwaka 1985 saa 4 na sekunde 5 asubuhi, Omaira alikata roho, na ndipo Frankie Fouma alipobahatika kupiga picha hiyo maarufu ya Omaira punde tu kabla ya umauti kuweza kumfika katika janga hilo. Zaidi ya watu 23,000 walipoteza maisha Na picha hiyo iliweza kuorozeshwa kama The World Press Photo of the Year. Picha hii inawezekana sio ngeni machoni mwako, inaitwa picha ya Mona Lisa. Ndiyo picha maarufu zaidi duniani kuwahi kutokea. Iliweza kuchorwa na jamaa mmoja maarufu sana aliyekuwa anafahamika kama Leonardo da Vinci, na ilikuwa ni miaka 1500. Picha hii mpaka sasa imedumu kwa miaka zaidi ya 500. Ni moja kati ya picha ya zamani sana. Inasemekana picha hii ni sura ya binti mmoja aliyejulikana kwa jina la Lisa Gherardini, aliyekuwa mke wa tajiri sana, tajiri aliyekuwa anafahamika kama Francisco Giocondo, lakini hakuna uthibitisho sahihi kuhusu hilo, na ndiyo maana mpaka sasa haijulikani ulikuwa ni mchoro wa nani. Nyuma ama background ya picha hii kuna michoro ya maporomoko ya maji, lakini cha kushangaza walikuja kugundua ilikuwa ni michoro halisi ya bonde linalofahamika kama Valdamo katika mto Arno. Mamia ya watu waliweza kufikiri kwamba mchoro huo ni mkubwa zaidi, lakini ukweli ni kwamba ni mchoro mdogo sana wenye urefu wa inchi 30 tu na upana wa inchi 21 pekee. Pia baadhi ya watafiti wanaamini kwamba mchoro huu wa Mona Lisa ni yeye mwenyewe mchoraji Leonardo da Vinci, kwa sababu kila wanapojaribu kuifafanua picha hii katika umri mbalimbali inakuja sura ya mwenyewe da Vinci. Picha hii imekuwa na uhalisia tofauti, ambapo watafiti wanasema inajieleza kutokana na hali ya mtazamaji, kwamba Lisa anaonekana tabasamu, lakini pia anaonekana katika hali ya huzuni. Picha hii haina kope wala nyusi, lakini pia ndiyo picha ambayo imenakiliwa mara nyingi, hivyo pengine hata wewe ulivyoiona sio halisi. Mona Lisa ndiyo moja kazi ya sanaa inayopendwa na ni ghali zaidi duniani, huku zaidi ya asilimia 80 ya watu duniani wanatamani kuiona, na ina thamani kubwa sana, zaidi ya pesa za Kitanzania shilingi trilioni 1.5 kwa atakayetaka kuinunua. Jina hilo Mona au Mona ina maana madam au lady, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni binti. Kama ni wewe ni mpenzi wa mieleka, unapoangalia mieleka ukasikia buuu, taa zikazima na zikawaka, ni lazima utajua kwamba anayekuja ni mbabe wa ulingo, anafahamika kama Undertaker. Anaitwa Undertaker, ni mwanamieleka mbabe sana katika mieleka. Huyu jamaa ni mbabe na ana historia ndefu sana kwenye mchezo huu, ambapo aliweza kujiunga mwaka 1984 akitumia jina la The Undertaker. Mbabe huyo amefanikiwa kuwa na mvuto mkubwa sana tangu alipoweza kuingia kwenye tasnia ya mieleka, na kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kushinda mapambano kibao, ikiwa ni pamoja na kutoa ubingwa wa WCCW. Ilikuwa ni mwaka 1984 ambapo aliweza kuanza kucheza mieleka. Lakini pia ukiachilia ubingwa huo, pia ameweza kufanikiwa kutwaa mataji ya WCW mwaka 1989 na mwaka 1990, na hata ilipofika mwaka 2002 alipohama WCW na kujiunga na shirikisho la mieleka duniani WWF, aliweza kufanikiwa pia kutwaa ubingwa huo. Unapomzungumzia The Undertaker, unakuwa unamzungumzia mbabe aliweza kuanzisha mapambano ya majeneza ambayo yameweza kupata umaarufu mkubwa sana pale mtu anapoibuka kuwa mshindi na kumweka aliyemshinda ndani ya jeneza. Uwezo wake wa kupambana vyema katika mchezo huo, alijikuta anapewa jina la The Dead Man. Undertaker alifanya makubwa akiwa mwenyewe au akiwa kwenye kundi la wababe wenzake kama vile Kayfabe na mdogo wake Ken, ambapo kundi hilo tukijikumbusha lilijulikana kama Brothers of Destruction. The Undertaker amefanikiwa sana katika mieleka, hali iliyomfanya aweze kuweka rekodi ya kuwa mbabe anayeongoza kwa kushinda mapambano mengi zaidi ya WrestleMania, akiwa ameshinda jumla ya mapambano 18, lakini pia amefanikiwa kuweka historia ya kuwa mbabe wa pekee aliyeweza kufanikiwa kuweka rekodi ya kutopigwa mara nyingi katika mapambano ya WrestleMania. Mbabe huyo amefanikiwa kutoa jumla ya mataji 7 ya ubingwa na mataji 8 yakiwa ni ya WWE na mataji 3 yakiwa ya uzito wa juu wa dunia, yani WHC. Lakini hakuweza kuishia hapo. Undertaker ilipofika mwaka 2007 alifanikiwa kutoa mkanda wa Royal Rumble na kuwa mbabe wa kwanza kushinda pambano hilo katika pambano lililojumuisha wababe 10. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama je, ni kweli mbabe huyo huchanganya na mazingaombwe katika mapambano yake. Na ilipofika mwaka 1997 walianzisha kundi la mdogo wake lililokuwa linajulikana kama Brothers of Destruction, na wakati huu aligunduliwa kwa mara ya kwanza alimchapa Paul Bearer, ambaye baada ya kumalizika kwa pambano alisikika akilalamika kumpiga kimazingaombwe. Mara zote alikuwa akibisha kutumia uchawi, Ilikuwa ni siri yake, na mwaka 1999 siri hiyo iliweza kuvuja baada ya Undertaker kuibuka na kutangaza kuwa wizara ya nguvu za giza, akidai kuwa wanachama wake watakuwa wakitumia nguvu za hali ya juu kuliko wengine. Katika majaribio ya nguvu zake alionyesha maajabu makubwa sana kwa kumchapa mbabe aliyekuwa ni mgumu sana kwa wakati huo, alikuwa anafahamika kama Austin, na kutoa ubingwa wa mara ya tatu wa WWF. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Enjoy siku yako iwe poa. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.